Why negotiate? Why not negotiate? Why not we? Yeah. Instead of lamenting online, why not negotiate? We need and we end this. Everyone will go in peace. Your wife knew, nobody know about it. I are the first person. Okay, I talk to this. Hey, how yeah. This is just our work. The mistake have been done. Why can't we get solution? And the video will be deleted instead of lamenting online. Haya. We have held you. We have held you will we have held you. Hapa nikimwambia hapa do your job. Okay? We have held you, you will do as you say when the time is due. Sawa sawa. Sijui, I don't know what this one was commenting. Haya, what doesn't kill a man make a man stronger. Is unfortunately, hapa alifaa kusema is unfortunate this happened. We have no intention of hurting anyone. Now we will go silent. We are ready to let go, forget about the 45,000. Sawa sawa. When you are calm, show us appreciation, let life move on. At least have learned something. Forgive her and enjoy your marriage, Collo. Haya, jana mimi si kurespond to ujinga, niliona hawa ni wajinga, hawa wananipima because I'm their fellow scammer. Haya, yes, today sasa. All we need is just give us something that will be like appreciation. We will delete the nude. As a man, you know what Lizzie did was wrong. And you know that this is what we do, bro. Give us something, we will delete and mind our business. If you want us to delete the video for free, then won't be good even if it is 20,000, give us, we will delete the video. Nikamuuliza kwani are you still on this matter? Okay? Mimi namuuliza kwani are you still weak on this matter? Juu nilikuwa shida mtu kwani jana sikumrespond. Nikamuuliza are you still on this matter? Leo sahi nikiwa live sahi hapa. Nikamwambia we are still here. Since you have decided to forgive her, that is yesterday kwa live nikisema forgiven her. Okay? Since you have decided to forgive her, if you're on my shoes then thing. To unfortunately nyinyi hamwezi elewa. Kama huko hapa, you can think yani Collo is a bad guy. You can call the names. Jana kidogo nipate ajali. I veered off the road, Kangundo Road, when I was going to Saika to bring a friend because I never want to come back here alone. Na mimi sipigangi mwanamke. I don't fight a woman. Hata sikuja nipige makofi. Sijai piga hata makofi. Hapo miti. Pandisheni miti kama kwa. Kuna homa, yani kuna homa. Thanks for bringing awareness. Huyu mtu aliniskama eh. Okay? Huyu mtu anascam mingi watu wengi sana.
Hey. Aya, ongoja, calm down, calm down. Sasa umeongea sana, acha mimi niongee. First and breathe in and out, it is okay. Breathe in and out. Acha, najua uko na hasira na najua nini. So mimi kitu ya kwanza ninaweza kuambia tu hivi, forgive Liz. Pia wewe, pia mimi nikiingia kwa the same trap. Kwa ukiambiwa 10K, no, sisemi alifanya the right thing. Nasema kenye mimi nasema tu msamee, akufanya akuanga hayuko right but msamee. Pia ungesikia pia kama ni demu unaambiwa unapewa 10,000 ungeingia, ninge fall into the same trap. Secondly, nataka kusema kumbe cheaters wakichitiwa wanakasirika. You are a serial cheater yourself. Umedhalilisha huyu Liz so many times. Mbona yeye amekudhalilisha mara ya kwanza unakasirika, unatoa bubbles. Msamee, samea bibi huyo bibi yako, msamee. Wewe mwenyewe niko na chai zako mingi, you have been cheating, you are a serial cheater.
Serve, serve here, serve them here.
Left, right and center. Na nitakuanika pia wewe.
Serve them on this platform.
Wacha kujifanya umekasirika sasa.
Nimekupea platform, nimekupea simu imeenda wapi?
Liz usilie. Liz usilie, Liz usilie, nitakwambia.
Nimekupea platform, serve them.
Liz nipe namba yako. Liz nipe namba yako, niko na chai zako.
Mwiti, Mwiti, nimekupea platform, serve those tea here. Go ahead, answer.
Ya, niko na chai zako mingi sana, vitu unafanyanga huku nyuiku nje. Kwa hivyo umechitiwa mara ya kwanza, hata sikuchitiwa, alioneshana nini ndo pa aingie mboka. Mbona unakasirika?
Guys, Mwiti anisaidie somebody else. This is not a TikTok issue. Hizo mna discuss kwa live zenyu. Okay? The issue here at stake is a very important thing. Sijui sijana alicheat, sijana alicheat. Guys, men don't care. Men don't care. Men don't care. Mwanaume anaweza kung'oa shingo ati you cheat because you uliwahi ni cheat in 2013. Umewahi ni cheat. Men don't care. Mwanaume atakung'oa shingo.
Haya.
Men are very wrong people. Utauliwa kwa ndoa siku moja ukisema hapa ati nimecheat because so such people Mwiti, you can open a platform ni chambe. Yes, Chinedu.
Chinedu. Eh? Kwani siku hizi Chinedu.
Collo.
Yes.
Naishiwa nguvu. Lakini sasa Collo,
Oh, huyu ni Boscan. Haya, haya jirani.
Nataka usinimute mimi.
Na mimi I don't mute people here.
Nataka nifunguke, msiniangushe kama mwiti. Unajua? Collo, kwa kile ambacho kinaendelea hapa pia wewe una makosa yako. Hii chai ilinifikia tangu juzi. Nikapewa evidence zote. Katika hii chai ulitakiwa wewe ndio umprotect mwanamke wako. Collo, wewe ndio unamjua Liz, sio sisi. Unaelewa? Wewe ndio unaishi naye.
Okay, hold on, Boscan, let me answer that. Boscan, I cannot send money to a scammer in the name of protecting.
Subiri kwanza. Sasa tatizo ni wewe
Usiniletee double standard. Wewe mbona watu So the moment you are Boscan, Boscan, Boscan.
Video, no. Uje unisikilize.
Sijawahi kosana na wewe, lakini hold on.
Video mpaka inanifikia. No, subiri kidogo.
Hakuna the way Boscan, hakuna the way Boscan.
Si uniache nizungumze.
Naweza kuja hapa. The moment you pay these people.
Sijasema utume pesa kwa scammer, hapana.
Bwana, nitaenda hii live bwana. Unaona hao nitaenda hii live. Haya.
Hapana, kwa hiyo wewe pia unasikiliza watu wakwambie ukweli.
No, sikiza nikuambie kwanza.
Sometimes inahitajika.
Boscan
Sijakwambia umlipe scammer.
Hakuna venye I will protect in the name of sending money to them.
Sijakwambia umlipe scammer mimi.
They will still expose her.
Usikilize Collo.
Hata they have already done so.
Si video zimenifikia.
They have already done so.
But wewe ndio wa kwanza wewe si unaenda kumtembelea Lili. Lili si rafiki yako, rafiki ya mke wako. Wewe si ndio ulipeleka video huko. Si ulimpelekea nani Savi?
Lili nani?
Si ulimpatia video? Si ni wewe? Wewe ndio unataka kumprotect huyu mwanamke.
Savi gani?
Si Savi huyu anacheza muziki hapa.
Okay, Boscan, hold on. Hold on, hold on, guys. Hold on. Can you call Boscan? Can you call Savia here? If we even talk kwa WhatsApp. Let me even remember what we talked.
Mbona unanimute Collo?
Because Boscan, I don't want allegation.
Tuache nifunguke.
This is a very serious issue, mazi. Gablo, unyamaza, usiadmit.
Evidence za hizo vitu ambazo unazungumzia.
This is a very serious issue. Usilete rumors. I beg you in Jesus name.
Mwanzo unataka kumprotect huyu mwanamke Collo, please.
Sasa hiyo shuka tu. Guys, this is a very sensitive issue.
Haya.
Usilete rumors. Venye nimekuja na evidence, kuja na evidence. I beg you in Jesus name. Kama Savior kune, bring Savior here. Sijui hizo, sijui mili, sijui nini, bring them here. We, this is a very sensitive thing, bana. Usilete stories za TikTok hapa, we don't want viewers. This is a very sensitive thing. Ati Savia, let me even check my WhatsApp conversation with Savia ilikuwa when. This is a very sensitive thing. Kwani hizi vitu hazicharge? Boscan, sawa? Kuja na evidence. Collo ndio huyu, sijui nani. Come with evidence. This is a very sensitive thing. Usikuja hapa na stories za takataka. We bana, tutakosana vibaya sana. You can go open your platform with 10,000 viewers, but not lie here. Come with evidence. These people were to expose Liz. Munge judge Liz 10 million times. Videos. Nikamwambia send me. Son, stop making noise. Nikamwambia send me. Akatumia. Nikamwambia this is the third one. Two more. This is three, okay? This three is okay for now. Sawa sawa. Haya. Nikamwambia okay. Sikiza sasa venye sasa issue mambo ilienda kuenda mrama hapa. Mr. Collins. Okay, akaniambia we have tell you what we want. If there is possibility of a settlement, then we can listen and everyone go in peace without hurting anyone. Nikamuuliza hurting who? As in hurting who? Akaniambia Mr. Collins, I ask, can we sort this and we will delete the video and mind our business. If you want that you can tell me. Nikamwambia me send you 45,000. Okay? Send you 45,000. Mimi nitumie scammer. Let me tell you guys another thing. Wacha tukomelee hapo. These people, under any circumstance, TikTokers, if you're listening to me, never send them even one bob. Ukiwatumia hata pesa moja hivi, they will still go and expose all they have against you. True or false? True or false? Kama nadanganya semeni hapa. If you send these people even one bob, even one bob, they will be on your neck every day, every month, every day, every year. Watashinda, oya bro, bado tuko na video, utatuma ama tupost, ama tupost. That is why you want to see what I told them. It is very true. Mtu akiwa na news ya mama yako, baba yako, bibi yako, mtoto wako, never send them even one bob. Because they will be on your neck every day to say, oya, tupe kitu ama tupost. Tumeelewana? Wacha tuendelee.
Tuendelee. Aya. Akaniambia, if you want that call me. Nikamuuliza, send you 45,000. That is our demand, but you can still tell you are what you can offer on behalf of your wife. Then maybe we can take that and let go everything. Nikamwambia, if the demand is not met, okay? If the demand is not met, akamwambia, it is not a must the demand must be met. We have seen how you guy with Mwiti raise funds for people, which is nice. Okay, what are your brothers? Oh, we are your brothers. The only difference is we are not from the same country. This is a Kenyan man or a Kenyan woman masquerading to be a foreigner with this number, +444 something, okay? So obviously that these are Kenyans in Roysambu, I know. Haya. Just tell us what you can offer as brothers. We will delete the nude, then you will decide how to settle with your woman because nobody is perfect. Nikamwambia nini? I want him to raise money for. Nikamwambia, you want him to raise money for me? Because hapa alitaja Mwiti. Hapa alitaja Mwiti. Ati we have seen how you guy with Mwiti raise funds for people, which is nice. Nikamuuliza, you want Mwiti to raise money for me? Akasema no, akacheka. All I'm saying is you are doing a good job. Mr. Collins, this is our final decision. How much can you offer us so we can take it and delete everything for the sake of peace? Akaniambia, nikamuuliza, why would I pay? Nikamwambia we need, akasema we need payment that will change our mind to delete the nude. Akasema it's very simple. Nikamwambia tena, if not paid, like I said, all we need is peace. You are sounding like we are at war already, but let's not go there. Just think about it and offer us something and we will get rid of the nudes. I have nothing to offer, thank you. Akaniambia, it is fine. We are not forcing you to do that. We have tried our best. Since you didn't accept, it will have no option than to leak the nudes. Have a nice day, but we will still give you till the end of the day to have rethink. Sawa sawa. Haka. Nikamwambia, akaniambia 2 p.m. tomorrow we will 2 p.m. tomorrow and we still didn't receive, where tajui kizungu, we still didn't receive anything. We will do our job. Have a nice day, Mr. Collins. Mimi nikamwambia, do your job, bro. All the best. Okay? Okay, 2 p.m. take note. Nikamwambia tomorrow is late. Do it today. Hii ni jana, ni jioni 15 something. Sawa sawa. Haya. One second, one second guys. Wale wanasema ni boka tulieni, okay? I will show you how to do this. This is not boka. Tulieni tu kwanza. Excuse me. Tulieni kidogo. I want to show something here. Mute rules. Add a mute rule. Add a word. Mboka. Okay? Entire life. Haya. You've muted 81 viewers. Okay, go ahead and type mboka, guys. Vitu zingine serious mna type mboka za ujinga hapa. Oh, this is a marriage at stake. Haya. Okay, 2 p.m. take note. Tomorrow is late. Do it today, bro. Nikamwambia we'll do our job by the way. We will do our job the way it is. Please. We will do our job the way it pleases us. Okay? Haya. At least 24 hours we will wait. We won't rush to do anything. Now you already know what we want. Nikamuuliza, akaniambia hi. That is 4 p.m. 5 p.m. akaniambia I was busy when you called. Haya, if you have anything to say, hiyo ni jana nikiclick na mnakumbuka jana nikamwambia nataka kupigia mtu hapa. Okay? Haya. If you have anything to say, you can text or maybe send a voice note. Nikamwambia nothing. So hata hiyo call yao sikuona. Mnakumbuka jana? Hiyo call yenyewe was not even there. Haya. Okay, instead of lamenting online, sasa usiku nikiwa live. Sikiza vizuri. Instead of lamenting online, why negotiate? Why not negotiate? Why not we yeah. Instead of lamenting online, why not negotiate? We need and we end this. Everyone will go in peace. Your wife knew nobody know about it. I are the first person. Okay? I talk to this. Hey, how yeah. This is just our work. The mistake have been done. Why can't we get solution? And the video will be deleted instead of lamenting online. Haya. We have held you. We have held you will we have held you. Hapa nikimwambia hapa do your job. Okay? We have held you. You will do as you say when the time is due.
Sawa sawa. Sijui, I don't know what this one was commenting. Haya, what doesn't kill a man make a man stronger. Is unfortunately, hapa alifaa kusema is unfortunate, this happened. We have no intention of hurting anyone. Now we will go silent. We are ready to let go, forget about the 45,000. Sawa sawa. When you are calm, show us appreciation, let life move on. At least have learned something. Forgive her and enjoy your marriage Collo. Haya, jana mimi sikurespond to ujinga, niliona hawa ni wajinga, hawa wananipima because I'm their fellow scammer. Haya, yes, today sasa. All we need is just give us something that will be like appreciation. We will delete the nude as a man. You know what Lizzie did was wrong. And you know that this is what we do, bro. Give us something, we will delete and mind our business. If you want us to delete the video for free, then won't be good. Even if it is 20,000, give us, we will delete the video. Nikamuuliza, kwani are you still on this matter? Okay? Mimi namuuliza, kwani are you still on this matter? Juu nilikuwa shida mtu kwani jana sikumrespond. Nikamuuliza, are you still on this matter? Leo sahi nikiwa live sahi hapa. Nikamwambia we are still here. Since you have decided to forgive her, that is yesterday kwa live nikisema forgiven her. Okay? Since you have decided to forgive her, why not just offer something, we get rid of the video Collo? I can tell you 3 TikTokers we have been in the past. I can tell you 3 TikTokers we have been with in the past. And they will say how we settled, ask them whether we demand more money after we agreed. Nikamwambia, I haven't forgiven her. This is a sensitive matter that doesn't require spontaneous approach. There is no absolute reason as to why a married woman, especially Liz, who is living her best life, can decide to do shameless thing. Can decide to shamelessly ama shamelessly do such a thing. Sending private parts and engaging in a video call with a mysterious man. This is uncouth, barbaric, and obnoxious. Akasema, I understand, bro. Let me be honest, our format of scam is hard for any woman not to fall a victim. Even rich women fall for it. Nikamwambia, I am heartbroken into pieces. I'm just trying to console myself and probably engage my brothers and the family on the way forward. Sawa sawa. Haya. I promise you with my life, we won't expose, just become we are your brothers. Nikamwambia, having read the conversation, it was so easy to tell that even the transaction pages sent to her were void. Hapa nilifaa kumwambia were void. The transactions were void. But because she is naive and probably stupid, she fell for a simple trap. Very simple. Sad. Yes, even the video call we had, if she's smart, she could have detected we are scam. Nikamwambia, kwani si hata kipofu anaona hii ni ujinga. Which white man can promise dollars for nudes in an era where the world has been submerged with free Telegram nudes, pornographic sites and cheap women? This was so stupid of her as a married woman. That's me telling this guy. Haya. She wasn't exposed all this I see, which is true anyway. I feel for you, bro. Nikamwambia she's very stupid. How can you have a video call with somebody probably you ain't seeing clear? This act has really thrown my trust for her into questioning, jeopardizing the entire relationship. But it is what it is. No broke, no bro, like I said, many have fallen for our scam. I can call you some TikToker name who you feel they are, who felt they, huyu pia juu kizungu, who felt they are wise, fall for it. Haya. And that's why she's now moving forward need to go and blah blah blah. Nikamwambia, and that's why she now moving forward need to go and get exposed. This is someone who can really mess up on matters, giving my private information even to intruders. No bro, only stupid ones. Akaniambia hapa ti, no bro, like I said, man, many have fall for our scams. Nikamwambia hapa chini, only stupid ones. You know someone like me cannot be deceived so easily. Listen, she just moved with money, and the fact I told her we stay in London. If is to be a Kenyan, she can't do such. Nikamwambia, which money? Is she sleeping hungry or not getting her things done? You really don't know what I feel. Haya, nikamwambia the fact that I told her we stay, nikamwambia si ni fala. Haya, there is no money you will give to a woman to sleep with her. To please her. Nikamwambia then let her do such things elsewhere and not here. Just be calm. Nikamwambia, tell me how TikTokers will react after the expose. Where will I ever set my feet, or probably what will I tell the people? Nikamwambia this is very, akaniambia sasa wenye ame expose. This is Veronica Wakusa, sijui Wakuka, sijui nini. He is a boss owning many nail parlor. Guys, do you know Veronica Wakufa? Sijui Wakuha, sijui nini? This woman, do you know her? Listen. This is Veronica Wakuha. He is a boss owning many nail parlor for celebrities. Her mom is also a politician. But she fell for our scam. Reason we promised her $30,000. Sawa sawa.
Haya, no, 25,000 akabadilisha, wali promise 25,000. He fell for it. I can share you a video call to confirm what I'm saying. Nikamwambia this sounds like a lie. Sawa sawa. Let me share the video. That's not lie. Women use iPhone 13. I don't know what he meant there. She has cars. Akanitumia picha yenye amedelete. I know the message deleted. You see the lady? Hapo ameitumia picha ya huyo Veronica Wakusa. Sijui Wakua sijui nini. Haya, we have her nudes. We didn't share. Reason is she have paid us. We agree. Sasa sikizeni vizuri hapa. Okay? Sikizeni vizuri hapa. We have her nude. We didn't share. Reason is she have paid us. We agree. Okay? We only have two, we only have exposed two TikTokers. I will call their name. You will also give a reason why we did. One is Maggie Small, that is on February. Reason, we contacted her family. We have a good talk. We agreed for settlement, but they didn't keep to it. Maggie told me she had money, but will buy iPhone, which she did. That's why I exposed her. Nikamwambia very interesting. Akanitumia picha za hawa wawili. That's the lady, she have money. Nataka kuonyesha kwa hii simu, I think they are here. Haya. But it is hard for one not to fall for our scam Collo. We can only expose maybe when we push hard for agreement or settle and nobody listen, my dear friend. The last person we exposed was Manzi wa Mombasa. I will not call the other name. We have gotten more than 60 nude, let's say 30 is just ordinary people. 30 are TikTokers with 10K followers and above. Sawa sawa. Nataka muone hii kitu wale walikuwa nasema ni mboka, sasa mtumie akili. Sio kila kitu inakuanga mboka. Okay? Haya. We have gotten, hapo tumesoma. Akasema, so my dear brother, we are just hustling, bear with us. Let's agree a small settle. We will get the video down. Nikamwambia very interesting. Akasema yeah. Nikamwambia unfortunately with me, my standards of operation is solid. I only fear God and hot porridge. Nimemwambia if that is in case they thought I will fear being exposed or my wife getting exposed. Okay? Nikamwambia I only fear God and hot porridge. Akaniambia we understand you. We are not saying you should fear for anything, but for the sake of that woman, let's find a solution to do this if you will agree. Akaniambia spend more money for her sake if you will agree. Spend the money for her sake if you will agree. Let her learn from it. Nikamwambia no, this woman is living a good life here. Whatever age, whatever greed that had pushed her to her level is beyond explanation. Tell me if you could think for a second, could this be your wife? A wife and not a girlfriend. Okay? Nimwambia afikirie ingekuwa ni bibi yake, angekuwa anafikiria aje? Akaniambia telling you are to delete the video without anything is hard, my brother. Oh, sijui telling us me, and so far kuna penye nimwambia delete video. Okay? Aya, akaniambia spend money for her sake if you will agree. Nikamwambia nini? I cannot. Okay? I cannot. Haya. If is my wife, the truth is for my own dignity, I can settle this in secret and maybe deal with her own way. I can deal with her on my own way. I can stop taking care of her for some times as a punishment of what she did. Haya, sikia. Haya. Nikamwambia that's a personal decision. I will give her a befitting burial. Oh, hapa. Hapa alikuwa amesema, what if her nude go online and she decide to commit suicide? Will that be nice? Because you can never tell. Nikamwambia I will give her, that's a personal decision. Kujinyonga, guys, I normally say, kujinyonga is a personal decision. I will give her befitting burial. Life moves on. Sawa sawa. Soma hapo tena. Nikamwambia kujinyonga is a personal decision. I will give her a befitting burial. Life moves on. Haya. Haya, akasema okay. Nikamwambia wewe hujui venye niko disappointed, I'm heartbroken. Akaniambia giving a burial and settling, which one is more costly? I know bro, that's why I'm still talking to you. Nikamwambia that is not me. You don't know how much I have rubbished allegation pertaining to the same issues. Kumbe. Guys, you remember how much I've been supporting these issues on TikTok. Haya, akaniambia ati kwa kujinyonga na kuzika, which is more easy? Nikamwambia either way, I have the nude alone. I alone have been texting you. I alone can delete the nude and end this. So Collo, why not give us something, guys? You guys have been helping people online. Nikamwambia there is no need to justify whether the nude is public or private. This silly mistake is irreversible. Tell me what people think about me. Mimi ndo nikamwambia. Akaniambia but you know you are the one that bring it online. I was never going to do so. I know what these are. Now I want you to understand this conversation from here. This is somebody now playing reverse psychology on me. Unfortunately, I'm more smart. Hata sasa ameanza kuniblame mimi nimeleta online. Remember, they are yet to post the video. They are about to post the video. So they want me to feel the blame.
Haya, it was never going to do so. Take a blame. This is sijui what I am. Unfortunately, at this juncture, this is someone you have been talking about. Having a name online is not easy. Protecting the name is not easy. And she didn't listen. Having a name online is not easy, and protecting the name is not easy. Sawa. Haya. Bringing it online was bad. Nikamwambia, you really don't know how my self-esteem as a man has been lowered. Okay? I understand. But you make mistake talking about it online. Even that I have the new didn't say anything online. Huyu ni mtu ananitisha pesa ama post video anajaribu kucheza na mimi reverse psychology. Haya. Akasema even your fans said the same. Why discussing it online? Nikamuuliza, what mistake? Who knew what I was talking about? And by the way, no matter the discussion here, sooner it will be a matter of discussion on the same platform. I hereby have no regrets whatsoever. Haya. Anaambia my bro. Nikamwambia you can go ahead and say whatever you want to say. So unfortunate. Akaniambia bro, what I'm saying is bringing the issue online was not a nice idea. Nikamwambia I don't care as far as my name is at stake. And that is why I allowed you to go and create billboards on major highways and play the video during heavy traffic every day for 2 years. Guys, mnakumbuka jana nikiambia huyu mtu hapa kwa live? Because anani watch hapa kwa live hata saa hii. That is why unaona amekimbia ka delete hizo photos zao masichana waliniambia. Okay? Nimemwambia me I don't care as far as my name is at stake, and that is why I allowed you to go and create billboards on major highways and play the videos during heavy traffic for 2 years. Sawa sawa. Haya. Akaniambia it is okay bro. Just think about settlement. I know money is not the issue. Nikamwambia you really don't know what I'm thinking right now. Nilimess hapo spelling. Akaniambia everyone can think anything bro. Nikamwambia I cannot. This is where alisema just think about it. I know money is not the issue. Nikamwambia I cannot. I would rather expose them myself. I would rather expose them myself. I cannot give him money not to expose a video that eventually he will expose. Have a nice day, Mr. Collins. Good day. Haya. Okay, we have pushed for negotiation. You refuse, so anything that happened, blame no one. Bye. Nikamwambia thank you. Haya, akanirudi akaniambia hapa chini, everything will be fine. Just relax. That's what I'm assuring you. But try to consider we know is hard for you, but give it a thought. Many said you are chasing clout or joking at the end. If nothing is seen online, people will take it as clout. Just consider and make an offer. Even if the money, even okay, even if the money won't be paid by you, let Liz's family organize and at least save their daughter. Nikamwambia the family has nothing to do with this. Haya, man, if you can't save your wife, let the family do it. Nikamwambia save from what? Saving the wife from what? Many people already saying don't do it. So if you can't save the girl, let people save her. That's all we say. Nikamwambia I don't go with public opinions. Hata TikTokers wanajuanga. Me, I don't go with public opinions. Remember, you are just married to Liz. You don't know how, you don't own her. From now on, we will see how to handle the matter. Nikamwambia ignore it and do the worst. That's selfish of you. Lizzie have the right to defend herself and I will give her the chance. Man, let's see how to do it. Nikamwambia that's not my business. You tricked her and gotten her nudes. Now, I order you to post the news on all platform, including WhatsApp statuses. Haya. So she have the right to defend herself. You can't tell me what to do. Only you can't make decision on this now. We still stretch this since sijui and this what you want bro. Nikamwambia nobody will send you money. Go ahead and do what you have to do. Let's see bro, we are done with you. Nikamwambia okay. Akaniambia let us do our ways. Nikamwambia it is 2 p.m. already. Mnakumbuka pale juu nimewasomea, okay? Nimewasomea 2 p.m. Pale juu akasema tomorrow 2 p.m. Mnakumbuka? Nimewasomea tomorrow 2 p.m. atakuja kuexpose. Okay? Mimi nikamkumbusha it is 2 p.m. already. You want your wife to be disgraced, forgotten, to be disgraced, forgotten. She's someone's daughter too. We won't hurt in a hurry. We won't be in a hurry anything to do any now. Sijui, we won't be in a hurry to do anything now. You guys didn't enter this world the same day. We know what to do next. Nikamwambia go ahead and do it. I will block you in a few. Akaniambia you sound stupid man. Block, we don't give a fuck. Block and post the number online. Okay. Na hivyo ndio imeishia hapo. Hebu saidia simu yako. Saidia simu yako. The guys, just before you say anything is mboka, you really need to keep quiet. Sawa. These are scammers scamming women outside here, left, right and center, then blackmailing them with their nudes. Sawa sawa. Dates. This is all yesterday and today. Hata imeandikwa hapa today. This is from yesterday, guys. Kwani nilianza kuwa na stress siku gani? This is from today and yesterday. Today and yesterday.
Okay, and I don't know Tuesday or when walini text. Yesterday, then after yesterday hapo kuna yesterday. Yeah, hivyo tu. Hebu nipatie simu yako nionyeshe watu kitu. You guys, you think we are jokers. Namba yake ndio hii hapa. Angalia WhatsApp. Angalia WhatsApp, namba yake ndio hii hapa. Namba yake ndio hii hapa. You can pick that number. Namba yake ndio hiyo hapo. Okay, namba yake ndio hiyo hapo. Sasa ni ile tu ni kioo ya msitaji ni ya mtu. Hebu saidia simu yako. What happened here is this, okay? Guys, these people thought ni mimi naweza fall for trap. Unajua many people have been trying so much to end this relationship. So they triggered Liz because of her naiveness. Liz is still young na bado hajachangamuka, hajui hizi vitu. So dem akafikiria ameangukia billionaire. Mnasikia? Sasa wakakuja kwangu sasa kuni blackmail. Ati tuko na video za bibi yako tutumie pesa. Kumbe wanakuja kuwa mwizi. Wanakuja kuwa mwizi. Mwizi mwenyewe. That is what happened. That is what happened on this scenario. That's why nilikuwa na washow hizi vitu sio mboka. Tulieni. Walikuwa nafikiria mimi sasa nitatuma 45,000 wasianike kuma ya Liz. Hakuna mtu wana kuma. Nyinyi wote mko na kuma hapo. Mpaka nikawaambia guys, mnakumbuka jana nikimwambia hapa because ako kwa live yangu hapa. Nikamwambia bro, kuna Nairobi Nakuru Highway, kuna Thika Super Highway, kuna Expressway, kuna Mombasa Road, kuna Mai Mahiu Road. Enda kwa hizo barabara, weka billboard, weka hizo news hapo, zicheze hapo every day for 2 years. That is what I told this person. Juja Road. Nilimwambia hivyo, enda uweke hizo video hapo. Mimi si mtu wa kuthreaten na video za uchi ya mwanamke. I'm not somebody to threaten. Enda Juja Road, enda Thika Road, Expressway, weka billboard hapo. Sawa sawa. At the exit and entrance of these roads, weka hizo video hapo zicheze every day for 2 good years. Alitoa namba yake wapi? Hebu saidia simu yako. Hold on. Because everything I was kept secret. Mimi nilikuwa nimewekwa, I knew nothing about this thing going on until things broke loose. That is when Liz came to apologize as a way not because me I react very, you guys know venye nakasirikanga. You know I'm a stammerer. Stammerers have a very bad temper. Very bad. So alikuja ku apologize, sikuwa najua. I never knew hawa walifanya takataka zao. Uije mabe, mimi sikuwa najua. That is why nilikuwa nawaambia si stories za mboka. This is marriage. I'm trying to decide whether or not to terminate. This is marriage. Trying to decide whether or not to terminate. This is marriage. So trying to decide whether or not to terminate. This is marriage. Sawa sawa. Nyesha tamaa ya pesa tangu niingie TikTok. Nyinyi mnajua followers wangu. Do I beg people for roses here or money guns? Ati like, mtu kama hajanitumia ati nalia. How many times mtu ambaye tumia pesa kwa live yangu? How many? Sauti. Acha nione. Umesikia. How many? How many? Nimebeg watu ngapi for money here? I don't. I don't. Maybe tu marafiki wanipetumie pesa na kadhalika. Because I am a thief. I know how to thief elsewhere. So these things they did behind my back, I never knew nothing. Unalea mwanamke, mwanamke anaenda kufanya ujinga online. So mimi kufika hapa ni guys, I'm very mad. I say before God. Nyie hamjui venye nimekasirika. Alafu umbo inakuja sasa kunitisha 45,000, sijui 20,000, sijui 100,000. Mimi enda post video Thika Road, Mombasa Road, Mai Mahiu and anywhere. Me, I only fear God and hot porridge. Hebu nipe simu yako. Nipe simu yako. So we, oya, ni aje? Anakupigia. Unataka aje? Nonsense. Let me show you guys. Nyinyi, you guys don't know how much sad I am. Hamjui. Hamjui hata kidogo. So nikiona mtu anaandika mboka hapo akina kale kama malaya Jennifer na umalaya zake, nafikiria kile kitu ni umalaya. Kila kitu ni umalaya inafanywa. This is a marriage at stake. A marriage at stake. Sio umalaya.
Sio malaya. Ndio why niliambia Jennifer, toa malaya hapa. Toa malaya hapa uende kwingine. Because it is sio malaya nafanya hapa, it is marriage at stake. Let me show you how this thing started. Unless huyu amedelete hizo video. Nyinyi hamjui venye nimekasirika, mnakuja kuniambia mboka gani? Mimi nakaanga mtu mwenye ako na haja na pesa za watu. Let me show you. Wait, conversation na watu wako TikTok iko wapi? Ati umalaya, sijui mboka gani? Si mimi tunashindanga hapa na nyinyi hapa tukicheza tukichamba watu. Tumwazi pia tunaomba mtu pesa hapa ama tunalazimisha mtu atume pesa. Nonsense. Hebu nipe conversation. Hiyo yenye na huyo mtu wako WhatsApp ni TikTok. Nipe. Nyinyi amwele kila kitu mboka mboka magangu. Mboka magangu. Mboka za nini? Mjinda kupandisha tulia. Mboka za nini? This is a marriage at stake. So mtu anakuja kwangu ati yo niko na news za bibi yako. So we tuma do ili tufiche. Enda upost Telegram, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, Threads, upost kwa Imo, upost kwa WhatsApp status, upost kila pahali. Go. Ati mimi nikupee pesa. Ebu leta ile simu haraka haraka. Leta, leta.
Wow.
Leta. So these are the scammers. Very fast. Angalieni hapa kabla wa delete. These are the scammers. These are the scammers. Sawa sawa. Unblock kwanza, hebu unblock hawa watu. Wacha ni wablock ndio wasione hii chat. Umejua tumemblock. These are the scammers. This is the scammer. Nataka tuone vizuri sana.
Down.
Hi beautiful. I checked your profile and you are looking, mark these people. Kama huyu amewahi kukutext jua ni scammer. I repeat. Kama huyu amewahi kutext jua ni scammer. Kwanza tuanze nayo. Tuko sawa? Tuko sawa? So wale walikuwa nafikiria ni mboka, mimi siko hapa, niko na watu naweza pigia simu anitumie pesa, hata kina Mwiti. I can call Mwiti anitumie pesa. Sawa sawa? Si mboka. That is why nilikuwa nawaambia this is marriage at stake, sio mboka venye mnafikiria, and I have to make wise decision without being advised. Haya. Huyu hello dear, I checked your profile and you are looking beautiful. If you are ngo, if you be my lover, I will take care of you. Of you sponsor your vacation for If you be my lover, I will take care of you, sponsor you for a vacation in UK, and I will treat you like a queen. You are yeah, po. I will treat you like a queen. You are. I will reward you $5,000, $10,000. This is how they expose the woman. Hi, how are you doing? I'm fine. How about you? I'm fine. Guy, which country are you from? Kenya. Wow, I'm from London, UK. Oh, nice to meet you. Good morning, darling. How are you? Fine. Aka comment kwa huyu picha. I'm good morning. You look beautiful, my love. Hope your night was amazing. Sasa, guys, nyinyi mnasemanga, hebu kwanza niwaulize. Is an adult. Mtu anakuita aje my love? Umjui? Au umjui? Liz ni mtoto mdogo. I tell you, Liz is 21 years old with no exposure. 21 years old with no exposure. So nikikuja kuongea hapa hivi mnafikirianga ati Collo unatusi bibi. So free Liz. I will not free her. She will have to learn or perish. Because these are very sensitive issues. These are very sensitive issues. Mtu anakuita my love for what? Mtu anakuita my love, Makiu, hata umjui. Hata umjui. Hata umjui. Ati Kikuyu wewe kama Kikuyu mbwa hii kwa mamako. Haya, wacha tuendelee. Ati yeah, itani tuendelee tu. Ati mboka. Mimi naweza kuwa mboka za ujinga TikTok mimi.
Hope your night was good. Ah, yes, I did. Thank you. Send me your WhatsApp number, baby. I will take care of you and reward you both dollars. Akatuma namba yake. Haya. Send me your WhatsApp number, aje nifike namba ya Liz. Akatuma namba yake. Tuendelee. Haya, akasema I will text you. Okay. Yes baby, hey hey, I will be online now. Okay. That was their conversation. Wapi? TikTok. Ati Collo hata wewe $10,000 utakataa. Acheni ujinga kwanza. Sawa sawa. That is their conversation on TikTok. Sasa the conversation on WhatsApp is now where hell broke loose. Na penda ring light yako, situmenge ring light. I only have that alcohol, wine alcohol, then naweka hiyo kitu. Situmenge ring light, you all know. Ring light yangu Kalausi aliiba, si Kalausi Evans, Kalausi wale walikuwa Kisumu. Si mnakumbuka ile yangu ya kurotate, the thing I used to rotate a phone with. Iliibiwa Kisumu. Haya, so that is what happened. That is what happened. That is how it started. Sasa mimi nikiwaambia the marriage is at stake, ile malaya ya Mirema, Jennifer, ile malaya ya Mirema inakuja kusema ni mboka, ni mboka, ni mboka. Sio mboka. Let me show you what they are telling Liz now. Hebu fungua hapa. Ati mboka, mboka magango. Mboka magango. Mboka magango. People hata chini ndio wananijua. Mi si mtu naweza kuja kuomba pesa hapa. You guys know. Nikitaka pesa nitapigia watu wengi sana. What including Pretty Woman, I will just call them, they send me the money. Those are my close. Hata Mwiti naweza pigia nikitaka pesa. Siwezi kuja stories za mboka hapa. Mboka magango. Hata sinipigie kidola akiwa Uganda nitumie Uganda shillings. Haya. Now today, I just to show you somewhere, okay? Yeah. The way they've been pressuring Liz. Okay? Haya. Just hold on. Timboko. Mimi naweza piga mboko za TikTok. Nisitakangi ujinga bana. Kabla nini msaidie mtu ku decide on something ati mboka. Guys, I'm also young. Ngoja kidogo usiongee nikuonyeshe how this thing went down. Ngoja kidogo Mwiti. Ngoja kidogo.
Mi naona ni kama ulijitext.
So after it turned out, okay? After it turned out to be a lie, walianza kupressure huyu msichana. Okay? Walianza kupressure huyu msichana kufanya nini? Kutuma pesa. My dear Liz, we have talked about, we have what we, I don't know. Ni venye Mwiti kwa hapa haita, hebu ni minimize Mwiti kidogo. Let me minimize Mwiti kidogo, tusimshukishe guys, na minimize ndio tuone hizi vitu. Kale kamala ya Kamirema kanasema ati mboka. Mboka gani kwa hapa? This is a very sensitive issue. Haya, my dear Lizzie, we have talked what we have remained is to find a settlement. Okay? Haya. I will delete your nude and mind my business. Just tell me what you can offer me. I have gotten many Kenyan TikToker wife and girlfriend. They paid me, nobody knew about it. Even Collins' friends, also Captain Samir friends, most their girlfriends, I have their nudes. But I deleted because of we settled nobody. Hapa akatuma screenshot ya huyu pesa sijui nani alimtumia. Ati one of those guys and I mentioned settled. Provided us a payment. Mnasikia venye ni wajanja? Mnasikia venye hawa watu ni wajanja? Haya, that's one. You see? Why do you always do this? But I'm not like them. I don't have any money. Akaniambia, are you here to question me or settle I delete your nude? Haya, aka quote hiyo kitu alituma akasema many of them take loan to pay. Loans from where? Liza akamuuliza. Akasema I need 25,000 from you. I will delete your nude. Akamwambia I cannot get this money from anywhere. Just post them. I can't lie to you. I better be honest with you. Liza akamwambia how much can you get? I like that. Or out of 25,000, how much can you get? I don't want to have a long conversation with you. Just say how much can you get? Akamwambia I don't know, maybe I start asking friends. Haya. Remember up to here sikuwa nimeambiwa anything. Hapa sasa walikuwa huyu alikuwa shageuka na huyu madam akamwambia mimi siko UK na hizo dola unataka haziko. Haya, akamwambia this is why I ask you, this is why I leak Maggie Kasmall.
Nude. I asked a simple question. How much can you get from 25,000? Yet you aren't saying nothing. Give me 20,000. Give me 12,000. Okay? Haya. So hapa pale unaona amenitext 45,000. Hapa amemtext anataka how much? 25,000. Unaona? Na pale mimi amenitext anataka 45,000. Haya. Akamwambia, I have make everything easy for you. Give me 12,000 and I will be today. Haya, will you give me the 12K and we settle in peace? Akamwambia, you are ignoring me. I want to settle everything. Liz akamwambia, you don't want me to send something that I don't have. Oh, you want me to send something that I don't have. Nikikosa will tell you. Haya. Akamwambia, I don't have much time. I have given you good opportunity. I have never get any woman nude and she pay anything less than 20K. Now I'm asking you for 12K because I need to clear my rent. Just do it, I will delete. Hapa sijui alitumana nini, mimi I don't know. Sishikangi simu ya mwanamke. Nyinyi mnajua sishikangi simu ya mwanamke. Haya, wait for what to tell. As you can see, she can't send money from her bank. It's okay. Explain I didn't. Why? I don't know what video voice call was this. Remember, I told you I'm very dangerous. Why I'm talking to you is because I don't want your marriage is because I don't want to hurt your marriage, because I see how people admire it. I have Collins' number, but I don't want to cause any problem. So just cooperate with me for easy settlement. Mnanisikia sasa? Unasikia how this karma stand out? Okay? For easy settlement. Play voice note. Me, I fear nothing.
She is restricted from sending
Iko wapi speaker?
any more money within because she's not in her country.
She was crying, telling that person that rafiki yake amekuwa refrained from sending money. I know the friend in question. Haya. Hii ni kuongeza nguvu za kiume umpoe ama ni homa. Haya. So up to there, guys. So hapa siko najua anything. Mimi mpaka hapa I knew nothing. Mpaka hapa. Mpaka hapa I knew nothing up to here. Uije maber, I knew nothing. Liz bado na bwana yake walikuwa wameficha hii discussion. I knew nothing. Haya. Na this conversation has been achieved. Nimetoa kwa achieved. Tuendelee. Haya, me I don't touch women phones. So when will she send money?
Archive.
The text said, mwiti kidogo. The text said to him, wait. Wait till when answer me. We'll settle and I will delete. I understand you completely, but this is beyond me. I'm still talking to her. Akasema achieved ama achieved. Means you achieved or something. The money must be sent today, not this. Huyu ni mtu anaambia Liz. Mpaka hapa sijajua anything between the two of them. Sijajua anything. I have to try to be nice to you. Akasema I appreciate, but there's nothing I can do. I have to pay for my mistakes. If this is what puts food on table, if you will benefit from posting them, please go ahead. Okay? Akamwambia kama hii ndio inaleta chakula kwa meza yako nitakulipa for my mistake. I can't afford to pay the money. Haya. Your friend said I should wait. I ask you wait until when? You haven't even offered me any amount. I reject. You are not even making any effort. Haya. If you can't afford to pay the money, so how much can you afford? Double, don't be selfish. Haya, you want me to do it without any money? Tuendelee. Send 10,000. Unasikia venye kanashuka? Hiki kilikuwa njaa. Unasikia venye kanashuka? This is the last time I will ask the questions. I have given you opportunity. Sasa kashafika 10,000. Haya. You are getting me, mimi mnajitext. This is the same number. Tunajitext wapi bwana? This is the same number oya. Tunajitext wapi? That's the same number. Follow hii kitu venye naenda polepole. Haya. I have given you opportunity now. You are getting me mad right now. I ask a question. Nothing will do is next thing I will do is calling Collins, and God knows I didn't spoil your marriage because I warn you. I try settling. How much can you afford? Akatumia Liz namba yangu ya WhatsApp ati yako na namba yangu. Na next thing I will do is texting him. Since you don't want to settle with me in peace and secret, I ask you how much can you afford and you ignored. Sawa sawa. Once 8 p.m. I will call Collins if I don't get anything from you. Bye. How much can you give me? Say it. Say what you can give. I will take you. I will take it and forgive you. As in, the scammers just want money. Haya. So you don't want to reply. Okay, let me text Collins. This is the message now that he texted. Face ID. This is the message that he texted. Haya, akatuma the same message here. Hi, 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 good morning. Akatuma message, hi, good morning. Hapa akanitumia hi, good morning. Sawa sawa. On Tuesday akatumia hi, good morning. Guys, sio kioi, nyamazeni kwanza. Ah, hata kama ni kioi, focusini kwanza niki tunaendelea hapa. Sawa sawa. Haya, hizo ndio umeandika hapo. I am a biology teacher. This is follicle stimulating hormone, then antidiuretic hormone and so forth.
Wewe Collins, nikuulize, Nikuulize, huyu Liz aliconfess kuna alifanya hii mambo?
Haya, what? Wewe unasema tulia tu guys, tulieni kwanza. Mimi tulia.
No, I want to ask because mimi siamini hii story yako kwanza.
I'll confess, nataka kukushow, I want to show you how things went south, Mwiti. Have time and have peace, please. I want to show you how things went south to an extent. Tulieni tu. Haya, kuamini maneno, utaamini tu baba, tulia. Haya, akani text. There's nothing I can do, Liza Kilia. How much can you get if I take? I will give you some time. Maybe I will, but the silence will make me mad. Akani text tena. He is online. Say something good. Please give me a little time kindly. That what you will say, that what you will say, not being silent. Give me time. I will see what. Give me till when? Lizzie, yes, I'm not a bad person. Let me delete his number. Let's just sort this issue. Sam akadanganya Liz, akamtumia screenshot yenye amefanya nini? Screenshot yenye amedelete. Unaona hapa? Hapa. Nakumbuka huyu mtu sasa makosa alifanya hapa. TikTokers, can you open your eyes? Makosa huyu mtu alifanya hapa ni na hiyo namba yenyewe si ndio hii hapa? U. Unaona imeandikwa hapa U. Anajichat. Imeandikwa, this is a screenshot from that scammer. Unaona hapa? Anajichat hapa akijifanya ona ana delete, ona ati ameshika, anadanganya Liz ame delete number. Ndio hiyo. Delete, deleted. Lakini hii namba yenyewe ndio hii hapa. Namba yake yenyewe ndio hii hapa huyu mtu. Sawa? Namba yake yenyewe ndio hii hapa. Wacha tuendelee. Aya. Aya, I don't want to do something I will also regret, but I want to put some effort too. If you are promising, I will make it an effort. I will also help you but settle this. But why you do this? I have learned my lesson. Can't you just forget anything and forgive me? Can you do one good thing for once? My rules, I can't forgive empty-handed. You must offer something. Okay, let me see. Collins, I know, will give me the money to save the shame, but maybe secret you guys will have a lot of issues. Aya, wacha ni flip camera. Guys, umekumbuka venye amesema? Ati Collins, I know atanilipa to avoid the shame. My name is Collins Shameless Omondi. Sawa sawa. Collins Shameless Omondi. I told the person to post the videos on Mombasa Road, Thika Road, Waiyaki Way, Mai Mahiu Road and so forth. My name is, mimi naogopanga tu Mungu na mtu. Wacha tuendelee. Ati wala ataogopa shame anilipe hiyo pesa. Haya, amesema hapa, I know Collins will give me the money to save the shame, but maybe in secret you guys will have a lot of issues. But I'm protecting you now. That's why I haven't tell him. Hata kizungu ajui. Haya. Okay, 8K. Unaona venye anashuka? Ameshuka how much? 8K. Liza kauliza swali ya maana hapa. How sure are you that after paying you the money, you won't tell him, you won't tell him? Mpaka hapa sijui anything. Sikizeni vizuri sana. Liza namuuliza, how sure are you after gathering the money and paying you, you won't tell him, him is Collo, or post those pictures? Guys, sikizeni vizuri sana. These scammers, hata ukiwatumia 1 million, they will still expose you. Hata ukatumia 1 million per hour, they will still expose you. Wacha tuendelee. Tumechoka. Tafuta live ingine. Tafuta live ingine. Kama umechoka, tafuta live ingine.
Sasa nikuulize, unatuonyesha hizi vitu zote, it's okay, tumeshaelewa point. Tumeshaelewa point.
Shuka kwanza, utarudi baadaye. Mimi sitaki takataka. There's something I'm doing here very important. Haya guys, wacheni tuendelee. Wale walikuwa wanataka evidence ndio hii hapa. Sasa wacha tuendelee. Sawa sawa. Haya. Provide the money tonight, blah blah blah. If I don't want peace, I will call Collins. Give me 8K now. I will delete everything. I make money. I do this to every country, not just Kenya. This is my work to give me the 8K now. I will just look okay and go. Give me time, blah blah blah. The only time I can give for 8K is from now till 12 p.m. Your friend that said wait, I want to know ameenda aje. Are you sure you haven't learned something? I do. Do you know how much stress I'm in right now, please? I really want to settle tonight. I will enjoy life. Haya. I will allow you to enjoy life. Tell me the amount, Lizzie. What's going on? You ignored me 10 p.m. You haven't sent anything. Haya. It seems you have tell your man what happened. Sasa huyu ni mimi nikiwa live. Huyu ni mimi nikiwa live. Jana, sikiza. Huyu ni mimi nikiwa live. The scammers call Liz now to blackmail her. Sikia. Huyu ni mimi nikiwa live, hata kwa hii live yangu saa hii. Namba wapi? Umekuja late. Guys, ambieni huyu ameuliza ulitoa namba wapi, amekuja late. Haya.
He is sad. Akasema he is sad. Okay? Tukaendelea nikasema let me become until tomorrow. Have you tell him? Hata jui kizungu. Do you know tell him what happened? Yes or no? If you have tell him, let me know so I will go to Telegram and drop the video since you can't keep secrets. So according to them ilikuwa ilibaki ikuwe secret ni Mwiti. Tulieni tu, hata kama ni Mwiti tulieni tutajua. Sawa sawa. I will go to Telegram and post. Sawa sawa. This is somebody, guys, for your information, this is somebody who know me very well. Sawa, huyu ni mtu ananijua vizuri sana. According to this, ni mtu ananijua and perhaps is my TikTok friend. Sawa sawa. Haya, tulieni tuendelee. Acha tuendelee. Haya, tukafika hapa. Okay? Tukafika hapa. Haya, since you don't want to talk morning, I will call Collins, we talk. Say something. If you remain silent, I will talk to Collins. This will be the last text. This will be my last text. Anything you will see, take it. Just remain silent. Maybe I'm stupid for texting you and ignoring me. Let me talk to Collins. Bye. Sasa akaendeleza conversation hapa. Sawa sawa. Tena akanitext ile hi. Mnakumbuka ile text yangu? Haya, tuendelee. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Say something. Do you want us to take to settle this blah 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 or we want to expose? Send money, send money, send money. Goodbye. When I'm free, I will talk to Collins. He is a good man. I won't tell anyone about this, only him. Bye, I'm blocking you. Can we talk? I will forget you. As in, these people are desperate. Sijui ni pesa ama ni nini wanataka. Hey, can I talk or I see what mara nini nini. You have already told Collins. Go ahead and do anything. Okay? Nisinyo sikia vile anakaongelesha udem. You wanted, I don't care. You think Collins is going to pay you? You are so wrong. Liz anamwambia. You think Collins is going to pay you? Are so wrong. Akamwambia, we broke up long time ago. So this is Liz now telling him again. Mbi sijui conversation yao. Sawa sawa. Haya. Wakaanza kutusiana, wakaanza kutusiana. Sijui good, go ahead and post sijui nini. Haya. I will do that. You have seen Manzi wa Mombasa, Magika Small. I was the one that post them. So wait for yours. You need have not entered online. You are still kiangango sijui nini. Tena wakaanza kusimp tena. Mara sija post nude yako tena. Okay? With us we still need money. Sawa sawa. Wakaanza kutaka pesa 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 pesa. Wakaendelea, hii mkono imechoka, wacha niendelee. Wakaendelea wakaendelea, tumechoka, enda live nyingine yenye watu hawajachoka umbwa. Haya, stop crying. Huyu alikuwa na amtumie video call akilia. Even if the marriage crash, but let your nude not enter online. Aliza mwambia ati umeharibu ndoa yangu. Haya. Mara sijui nini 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 nini, wakaenda kuendelea kuendelea kuendelea. Huyu mtu anamwambia tu atume pesa, tume pesa, tume pesa. Hapa akatuma Kolo akiwa live tena, I think. Obvious nikiwa live leo. Leo. Okay? Aya. Aya. I was talking to Mama Liz. Liz told I was talking to mother, okay? Haya. No, I only thinking how to go on with my life. If I should take my son or not, because I don't know how I will raise him on my own. So Liz anamwambia marriage imeharibika, kama ataendelea kufanya nini? Kulea mtoto ama ataniwachia mtoto. Haya, Collins should not decide for you. Haya. I'm so ashamed of myself, I feel like blah blah kiango na kadhalika na kadhalika, hivyo ikaenda. Sawa sawa. Hapo. Sasa mpaka hapo ndio mambo ilienda. Sawa sawa. So guys, for anybody who probably thought ni komboka, si komboka. Sawa sawa, si komboka. Next time mimi si mtu wa kukuja hapa kufanya mboka. Mboka naweza fanya na Cindy ama King Master ama Jennifer, those desperate human beings. Those ones I can look for them, give them some cash at 20,000, then they generate cash the way other people do on TikTok. Hata mboka za Cindy zinakuanga sponsored. Hata Jennifer saya ame sponsor mboka ya King Master. Ana earn income but anapea King Master quarter. So that's what I probably do. Sawa sawa. Haya. Sasa up to there. Up to there, guys. So I want you guys to advise me. So I want you guys to advise me up to there. Ndio nimeingia, rudi kwenye umetoka. Rudi kwenye umetoka. Rudi kwenye umetoka. Let us do what here. Rudi kwenye umetoka. Rudi kwenye umetoka. Oh, aya, Mwiti alikuwa anauliza kama, very good question. Mwiti was asking me if sijui Liz apologize and blah blah blah. Haya. Let me show you. Haya. This is Liz. This is my wife, okay? Haya. Kolo, I come to your wife. Kenya, I come to this is her. Msiseme ni edited things. This is her. Sawa sawa, mambo ni mengi hapa. This is her. So hii ni account ya bibi yangu, msiseme sijui ni nini. This is her. So umejua Wacha nifike mpaka huko chini. Okay? Yeah. This is her. There's nothing here to hide. This is Liz, this is na kadhalika. Sasa this is what happened. Okay? After these stories zote, Liz alisema nini? Ile siku jamaa alisema anakuja, "Babe, I'm sorry, I have gone wrong and I knew you were going to forgive me. So I don't know what came over me. I thought I have, so you want money. There's this man that lied to me that yeye ni mzungu will be paying me. I sent my news blah." Sasa hakuniambia ni news gani alituma huyu. Okay? Mpaka hapa, mpaka hapa, mpaka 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 hapa. Akanitumia vitu huyu jamaa alikuwa anamtumia. The pictures, those that they shared and everything, the news and so forth. Ame screenshot the collection akanitumia. This is what we has. So mpaka hapa mimi niko nje, ni jioni actually, ni 6 p.m. Mimi niko nje. Hizi ni vitu walitumiana, mimi niko nje. Sawa sawa, I'm sorry nilifall for this man, sijui nini nini. Haya. Mimi nikamwambia the first thing nilimwambia nini? Nisipate umetumia mtu pesa yoyote, tutakosana vibaya sana. I warned her. Okay? Nilimwambia nisipate umetumia mtu pesa yoyote. Sawa? Haya. Na hapa sasa this is yesterday. Asijua alitext nini akadelete. Me WhatsApp yangu ni normal. Okay? Akaniambia nimetumia 200, sawa, nikamtumia. Haya. This is the apology. Collo, I'm sorry bia sijui nini. This is how she apologized. Okay? Siku respond mpaka saa hii. Leo amenitumia venye wanaongea na huyu mtu. So because mimi sinanga time ya huyu mtu, this is what Liz sent me. I have begged them please. So this is Liz telling me amewaomba after huyu mtu kumtumia hizi picha. After Liz sending the man these things, Liz is telling me amebeg hawa watu. Sawa sawa. Sasa muitie pande sasa aulize hizo maswali zake. Next time guys, it is not mboka thing. Sawa sawa. An jakuo, mimi ni mtu anyalo dhi ba kwal pesa kamoro. But not to come to TikTok, my good followers. Sawa sawa. My good followers nikuje nianze kuwapatia stories za ujinga. Forgive her. The decision to forgive her relies on me, not TikTokers. Sawa sawa. That one relies on me. Sawa sawa. So that is what happened. Kale kamalaya kako wapi? Jennifer kako wapi? Akuja aone mambo ilifanyika. Sawa sawa. Collo ni Kioi. Ah, sio Kioi. Sio Kioi. Maybe ni Kioi na kundi yake manani, as in you, unless uangalie hiyo number. Though guys, you can generate these numbers. Sawa sawa. You can generate these numbers. These numbers you can generate. Okay? Yeah. These numbers you can generate. So haikuamboka venye mlikuwa mnafikiria. Tumeelewana? Yeah. The marriage is a stake. Guys, this is somebody you've provided for, given everything and did everything to. Then eventually, unatoka, yeye anafanya vitu zake. I know she's young. To me, nimeishi na Liz, she's very naive, she's still young. Bado kuna vitu mingi ajui. Exposure 00. Sawa sawa. Exposure 00. Sawa. So that is now because you guys know how much I've been protecting Liz online here. So guys, mimi jana ni kidogo nipate accident. I swear before God. When this thing was sent to me, when she sent me this, you know, me sikuwa najua anything. I never knew anything. So when she sent me, kidogo nipate accident. I went to pick her friend in not Tasia. Saika. I went to, because sikuwa nataka nikuje kwa nyumba peke yangu. I went to pick her friend from Saika ni at least niongee wakiwa. Yesterday. Even you can tell from my caretaker naweza waambia. Sawa? I went to pick because I never wanted to, because guys, you know, you can imagine, you know, marriage, easy relationship. Kama relationship si angekuwa ameshaenda. If it was a relationship angekuwa ameenda. Or not? Angekuwa ameenda. If it is a relationship angekuwa ameenda. I love the fact that you saved your own tea. Yeah, I'm serving my own tea. Mimi si mnajua kuna tunaogopanga TikTok. Naogopa nini? Mimi naogopanga nini? Nothing. If it was a relationship angekuwa ameenda. But this is a marriage where the mothers, both mothers are in contact, both fathers are in contact. It is a Yes. So that is why you guys, you see, nimekuwa na at a tough decision. Sawa sawa, a tough decision. So moving forward, whatever decision made, I am not subject to review to TikTokers. Sijui where is Liz, sijui kiango. I'm not subjected to that. Unless you be in my shoes, you cannot understand. Unless wewe ukae penye nimekaa hapa sasa, hauwezi elewa. Sawa? Hamwezi elewa. Only thing I cannot do, I cannot beat a woman. Sipigangi mwanamke. Sipigangi mwanamke.
Sipigangi mwanamke. Sawa? Yeah. Sipigangi mwanamke. I don't. Liz knows. Because guys, I've been teaching her one thing. I am an online person. Any attempt to chat with anybody on matters nudes, love, obvious itafika TikTok. True or false? TikTok ni enemies after enemies. Hiyo video ikifikia hata Nyakwar, Cindy, Mali Safi, Mwiti ama Githaiga. Afadhali Mwiti can reason ama Githaiga. Those are online opponents. I've been telling her I am a person of interest pale online. Whatever you do will come back online. Whatever you do will come back online. Hata hapa nikidinya dem, mtakuja kujua TikTok. Nikidinya msichana, TikTok. Because TikTok, that is how it works. Kuna shetani zingine hapa, anything you do with any TikToker comes back to TikTok. Guys, nilikuwa natetemeka jana kwa live, mliona? Because guys, this is somebody who is living her best life. Wacheni niwaambie. Guys, behind TikTok, I'm a very responsible man. Wacheni niwaambie ukweli. Sijai brag, lakini behind this camera here, nikizima camera, I'm a very responsible man. My close allies know. Hata Nyakwar can tell you. Behind these cameras, I work from home, from one laptop to another. You know how these kijana hawana kazi, right? So that is what we do. For those who know me closely, behind these cameras, I have a very, very nice responsibility history. Very nice. Very nice. Very nice. Very nice. Nyumbani kuna nyumba, nyumbani kuna jengo, nyumbani kuna nini, huku kuna, as in, that is why naonanga why hata wakiomba rent online. I've ever paid for rent online. My rent is paid until 10th of December, 5th of December. I don't know. I jipanga. So to me, guys, I was very mad. Like you can. This somebody mnadinyana poa. See, you guys know wale ni dinya hapa conversation, you know how I dinya. Yeah? Si mnajua wale ni dinya hapo. You know how I dinya. Mimi sijui sinanga tiyo no sijui. The question is what next and for what reason? Let me show you something. Let me show you something. That is why nimeambia muitie shuke kidogo because hii aya ya 6%. Shit. Weka simu kwa power bank. Hiyo imezima. I want to show you something. Tumeelewana guys? Eh. I do my nyinyi, those who know, those who are close to me, wale tu wananijua. You know how much I do. You guys know, wale wananijua, the very few people, hata huyo Undire. Mnasikianga Nyakwar akiongelea mambo ya shopping. Guys, nyumba yangu I overdo shopping, I overdo. Because sipendangi kukua na familia inateseka. The same way nikitumia madhe pesa nakuja kufanya shopping hapa. Nikifanya madhe gas maisha na I do these things because sitakangi maisha yaharibike. Kolo in bed, nipe mama yako nijaribu nayo uone. I do everything guys beyond imagination. Sikunywangi pombe, so napeleka pesa wapi? Pool ni 2020 ama 40. Utaribu pesa gani kwa pool? Me, I don't gamble. So unapeleka pesa wapi? Sina side chick. If you're a side chick, say there. Liz can confirm. I don't have a side chick. My phone anakuanga na, where is the phone? This one. This is 23. This one, yeah, anakuanga nayo. Going to pay shopping outside. Because niliona tuko kwa nyumba, sending her money is a waste of transaction fee. Niko kwa nyumba ananiambia nitumie pesa niende lunch. So nikasema simu yangu ndiyo atumie badala ya kushinda nimetuma pesa. Anataka kumove out. The door is very much open. Cheza. Cheza guys, cheza guys. Cheza kabisa. Cheza kabisa. You can imagine. So what, how old is she? 21. So what have I not done?
So I just taught her because siwezi tamisi pigangi mwanamke. I don't fight a woman under any given circumstance. Number two, so many people were trying to scatter this relationship. So they knew Collo, hata Liz aliwaambia Collo muzani na yeye. Mimi guys, mimi ni scammer. Mimi mwenyewe. So hakuna venye mngeni scam. That is why they went for her. Ni mwiti, hata kama ni mwiti, that is why they went for her. Because yeye pod otin, gik moko mang'eny okia, okia ukora, an ng'eni mimi ni mkora ma hapa hapa kwa kuconvince mtu. Yeye bado ni mdogo, mimi mbona awange nikujia? Fear women. Mbona awange nikujia? Why couldn't they come for me? Because I am their own boss. Mimi ni chairman ya wakora. So sawa, that is what happened here. That is what happened here. How did they get her number? Wewe umechelewa. Wewe umechelewa. Hebu uliza kwa message watakujibu. Uliza wenye wako hapo, wewe umeingia late. Be very careful. Tulia. Tulia guys. Pandisha miguu piga kelele. Ah, nimechoka na sitaki kelele. Sitaki kelele, sitaki hata advice. Sawa guys, so that is why nilikuwa naambia kale kamalaya Kamirema. Si mnakajua? Kale kamalaya Kamirema atulie. Sio mboka. It is not mboka thing. Mpatie wife allowance. Mimi nitajenga boma ushago ama nipeane wife allowance. Then ni please TikTokers. Aanze kupost ile screenshot kama za Tifdoli. Ni kuwafurahisha. We are busy building things, we are working, then you be on TikTok and you've received 50,000 from Collins Omondi. Hey, wife allowance has landed. Bro, mimi akili yangu iko mbali sana. Mbali sana. Mbali sana. Wewe bwana, I'm a man, I need to establish a home. Kwetu lazima hata kama nilijenga Simba, lazima hiyo nyumba ni useless, lazima niende nijenge. Hatuna shamba hata moja kwetu. We are eight brothers and two ladies. I need to buy land. Lazima ujenge, ununue shamba ujenge. Hakuna kitu kwetu, we don't have land. Seven brothers, unatoa shamba wapi? And you know how siku hizi overpopulation has nini those rural areas? Huh? You know very well how overpopulation has affected those rural. Kwa hata shamba kidogo mtu ashajenga. Shamba kidogo mtu ashajenga. So lazima ninunue shamba. Ningekuwa napeana hizi pesa anyhow, ningekuwa wapi? Life ni kujipanga bro. Life ni kujipanga. Sawa sawa. Kila kitu wanapewa, kila wakitaka nguo, wakitaka nini, akitaka nywele, akitaka nini. Mwaiona akikaa shaggy. She gets. But at 21 years, pressure ni ya nini na yeye pia? Yeah. So it happens, okay? It happens that as a man, akili. See, I'm not me, I'm not a TikToker, I'm not an influencer. I just sent my wife 50,000, received, wow, wow. And I already 50,000 my own. So the issue is exposure. Sawa sawa. That's the issue, exposure. But anyway, again, I want to advise my young men here. Fear these ladies from 21, 22, 23, 24, 25 years old. Fear them. Wadinye waende. Because guys, living with Liz has not been easy. No, she's young. What I'm seeing as right, she's seeing as wrong. And vice versa. So that is a fact. Maybe your brothers and mothers can tell you. Ama nadanganya? Am I lying? Am I saying lies? Am I saying lies? Okay, so I've been protecting her, doing things, but guys, I was disappointed. That thing really broken me into. Mlisikia nikiambia scammer mwenyewe maze, nimekuwa broken into. Ipani berber. It is not about the Kikuyu, so don't mention Kikuyu there. Don't mention Kikuyu there. Don't even jaribu mention Kikuyu there. Don't mention Kikuyu there. Don't mention the tribe. Sawa sawa. Yeah. So that is what happened. Sawa sawa. So mkiona anything outside there, it is the end of that road. Sawa sawa. I've already talked about it. So hakuna mboka Collo wako. King Master went Koloko mboka. Jennifer Koloko mboka gani? Kama gero ot bochopo dala kuchocho ago mboka mane TikTok kai. Kama gero ot bochopo dongo mabati. Ago mboka mane TikTok kai. Makoro ang' kenda gi mboka za ujinga. Ndoa sio rahisi. Ndoa sio relationship za King Master na Jennifer, wanadinyana, wanatusiana, inaishi hapo. Anytime hata nikimtoa hapa, I have to involve the father, the mother. As in me, I'm somebody who do these things practically. That is why ulisikia akisema I call the mother. I call the mother to inform her, to brief about what happened. That is obvious. I have to, because that is how to go about it. Siwezi mfukuza hapa, aende wapi? Unamfukuza aende? Unamfukuza aende wapi? Unamfukuza aende wapi? Hey. So that is it, guys. Sawa sawa. Yeah, she's crying. Mimi sitaki kujua. Okay? Yeah, sitaki kujua. It is not the first time she's crying. Kuna the sensitive matters that doesn't even require a tears. Haitaki hata machozi. These are sensitive matters. Haitaki hata machozi. So huyo kama mimi ndio si ni mimi ningelia hapa. Haitaki hata machozi. Kuna vitu ikifikanga kwa ndoa, sasa unaachana na machozi kwanza. You go, mnaanza kuongea pole pole. Ama nadanganya? Ukitaka kulia kwa ndoa utalia 100 years. In relationship you can cry. In a marriage you don't cry. Kwa ndoa mtu aliangi. Sawa, kwa ndoa mtu aliangi. So guys, that is it. So those scammers, be very careful of them. Okay? Be very careful. Be very careful. Be very careful with those scammers. Nimewaonyesha TikTok account yao, nimewaonyesha namba yao. That is what happened. Be very careful. Najua wametext wasichana wengi hapa chini. Okay? Najua huyu mtu ametext wasichana wengi hapa chini. Be very careful. Mbona hujamfukuza? For the sake of this child, that is why they are here. I told you the decision to let her go completely relies on me because of one thing. Liza leo hata kesho, but this child. Guys, I told you I'm not stupid. Tulieni bana. Tulieni, tulieni. Mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Nikimwambia aende, then this child, a woman can be married today or even tomorrow after death. True or false? Kwani husband akikufa si mwanamke anaolewangwa? But the child. That is why I'm still with them here. Mtoto. For the sake of mtoto. Si kila mtu. Sio kila mtu. Alafu yeye anaweza enda aolewe. Huyu ni mrembo, anaweza enda hata awekwe. Mtoto. That is why they are here. So hamwezi ni advice. Msikizeni muende mnichambe nazo. But the decision relies completely on me because of this child. Huyu hata hajui what is happening. He is just watching a cartoon. Hajui, ana expect kukula, ana expect kulala, kuoshwa. Cheza bwana. Guys, sio kwa ubaya, okay? Nataka mni advice lakini on matters relationship no. Sawa, yeah. Mtoto. Mtoto. Sawa sawa? Yeah. In every marital termination mtoto anaumia. In any ndoa, this young lady has 21 years, 22 years, watoto wanaumia. So if I hurry up to make a nonsensical decision, if I make a nonsensical decision to please cameras, mtoto wangu anaenda kuumia. That is why she was even telling me anataka kwa, mnakumbuka akiambia huyu mtu anataka kuacha mtoto. That is okay with me. Provided the child is under care, atasoma next year naingia nursery. Next year how is 3 years old? Exactly 3 years old. Nursery. EP1 sijui EP2, hizo takataka za watoto. Ivy imefanya nini comment section? Comment Ivy mara milioni 2. What has Ivy done? Ivy, how are you doing? Hata nimemwona hapa. How are you? Sawa. So that is it. That is it. Guys, comment Ivy in bold. You guys, you don't have nothing to say. That is it. Okay? So I'm very much torn into two on matters mtoto. The issue is the child. So you don't tell me sijui toka uende sijui fear Kikuyus, not Kikuyus. It is not a Kikuyu thing. Elizabeth is Elizabeth. Kikuyus is a tribe. So usianze kucomment ujinga sijui Kikuyu umefanya nini. What has Kikuyus done? Na comment zako za takataka. Sawa. So I beg not to be advised on this. I beg not to be advised on this whatsoever.
Okay? Yeah. All decisions I will arrive at will be final and will be subjected to no review under any circumstance. Sawa? But mtoto atakuwa poa, mamake atakuwa poa, hata mimi nitakuwa poa. Sawa? Yeah. Give her space aende enjoy maisha if she wants to. My house is always open. Okay? Yeah. If she wants to, it's open. Unataka kuwa nabaki na mtoto peke yake. The child is what matters. So sawa. The child is what matters. Tumeelewana, guys? Anataka exposure. She can. She can. With me, I'm always very, very mobile. I mean, very flexible. Yeah, she can leave and come back at will. But mtoto haendi pahali. Should that be the issue? Ikifika hapo, mtoto haendi pahali. Just wanted to dump her. Like your father dump your mother. Tumeelewana? Yeah. Liz is beautiful than your mother. Wewe mwenye na comment ujinga hapo. So I cannot dump her to count for your old man, your old mother. This is marital issue. That is why I'm taking it with utmost care. So sawa. Sawa sawa. So that is what happened, guys. Asanteni sana kwa wale walikuwa wanasema ni mboka, mumechoka tena. Sio kila kitu sio mboka. Some of these things are serious. You can call, mean at least you reach out to your friends. Mtu anaweza jinyonga. Mtu anaweza jinyonga. Kila kitu sio mboka, ni mboka makango. Siposikani kwa namba yake naweza mpigia nitumie 20,000 nikitaka. Siposikani naweza mpigia nitumie 100,000. Hata bibi ya DCI yako hapa anaweza tumia hata 100,000. So many people have my number. Wanaweza tumia hata 20,000, 40,000. So kila kitu sio mboka. Sawa sawa. Some of these things ukifuata polepole unaona yenyewe hapa naye inaweza advice. Hapa naye yenyewe inaweza saidia. Sawa sawa. Ok unyal ng'eyo. Guys, ok unyal ng'eyo what has happened. If you're on my shoes, then thing. To unfortunately nyinyi hamwezi elewa. Kama huko hapa, you can think yani Collo is a bad guy. You can call the names. Jana kidogo nipate ajali. I veered off the road, Kangundo Road, when I was going to Saika to bring a friend because I never want to come back here alone. Na mimi sipigangi mwanamke. I don't fight a woman. Hata sikuja nipige makofi. Sijai piga hata makofi. Hapo Mwiti. Pandisheni Mwiti kama kwa. Kuna homa, yani kuna homa. Thanks for bringing awareness. Huyu mtu aliniskama. Okay? Huyu mtu anascam mingi watu wengi sana.
Hey. Aya, ongoja, calm down, calm down. Sasa umeongea sana, acha mimi niongee. First and breathe in and out, it is okay. Breathe in and out. Acha, najua uko na hasira na najua nini. So mimi kitu ya kwanza ninaweza kuambia tu hivi, forgive Liz. Pia wewe, pia mimi nikiingia kwa the same trap. Kwa ukiambiwa 10K, no, sisemi alifanya the right thing. Nasema kenye mimi nasema tu msamee, akufanya akuanga hayuko right, but msamee. Pia ungesikia pia kama ni demu unaambiwa unapewa 10,000, ungeingia, ninge fall into the same trap. Secondly, nataka kusema kumbe cheaters wakichitiwa wanakasirika. You are a serial cheater yourself. Umedhalilisha huyu Liz so many times. Mbona yeye amekudhalilisha mara ya kwanza unakasirika, unatoa bubbles? Msamee, samea bibi huyo huyo bibi yako, msamee. Wewe mwenyewe niko na chai zako mingi, you have been cheating, you are a serial cheater.
Serve here, serve them here.
Left, right and center. Na nitakuanika pia wewe.
Serve them on this platform.
Wacha kujifanya umekasirika sasa.
Nimekupea platform, nimekupea simu imeenda wapi?
Liz usilie. Liz usilie, Liz usilie, nitakwambia.
Nimekupea platform, serve them.
Liz nipe namba yako. Liz nipe namba yako, niko na chai zako.
Mwiti, Mwiti, nimekupea platform, serve those tea here. Go ahead, answer.
Ya, niko na chai zako mingi sana, vitu unafanyanga huku nyuiku nje. Kwa hivyo umechitiwa mara ya kwanza, hata sikuchitiwa, alioneshana nini ndo pa aingie mboka. Mbona unakasirika?
Guys, Mwiti anisaidie somebody else. This is not a TikTok issue. Hizo mna discuss kwa live zenyu. Okay? The issue here at stake is a very important thing. Sijui sijana alicheat, sijana alicheat. Guys, men don't care. Men don't care. Men don't care. Hey.
Mwanaume anaweza kung'oa shingo ati you cheat because you uliwahi ni cheat in 2013. Umewahi ni cheat. Men don't care. Mwanaume atakung'oa shingo.
Haya.
Men are very wrong people. Utauliwa kwa ndoa siku moja ukisema hapa ati nime cheat because so such people you can open a platform ni chambe. Yes, Chinedu. Chinedu. Eh? Kwani siku hizi Chinedu.
Collo,
Yes.
naishiwa nguvu. Lakini sasa Collo,
Oh, huyu ni boss gani? Haya, haya jirani.
nataka usinimute mimi.
Na mimi I don't mute people here.
Nataka nifunguke, msiniangushe kama Mwiti, unajua? Collo, kwa kile ambacho kinaendelea hapa, pia wewe una makosa yako. Hii chai ilinifikia tangu juzi, nikapewa evidence zote. Katika hii chai ulitakiwa wewe ndio umprotect mwanamke wako. Collo, wewe ndio unamjua Liz, sio sisi. Unaelewa? Wewe ndio unaishi naye.
Okay, hold on, Boscan, let me answer that. Boscan, I cannot send money to a scammer in the name of protecting.
Subiri kwanza. Sasa tatizo ni wewe
Usiniletee double standard. Wewe mbona watu So the moment you are Boscan, Boscan, Boscan.
Video, no. Uje si unisikilize.
Sijawahi kosana na wewe, lakini hold on.
Video mpaka inanifikia. No, subiri kidogo.
Hakuna the way Boscan, hakuna the way Boscan.
Si uniache nizungumze.
Naweza kuja hapa. The moment you pay these people.
Sijasema utume pesa kwa scammer, hapana.
Bwana, nitaenda hii live bwana. Unaona hawa nitaenda hii live. Haya.
Hapana, kwa hiyo na wewe pia unasikiliza watu wakuambia ukweli.
No, sikiza nikuambie kwanza.
Sometimes inahitajika.
Boscan huko hapa hivi ikianza.
Sijakwambia umlipe scammer.
Hakuna venye I will protect in the name of sending money to them.
Sijakwambia umlipe scammer mimi.
They will still expose her.
Si usikilize Collo.
Hata they have already done so.
Si video zimenifikia.
They have already done so.
But wewe ndio wa kwanza, wewe si unaenda kumtembelea Lily. Lily si rafiki yako, rafiki ya mke wako. Wewe si ndio ulipeleka video huko. Si ulimpelekea nani Savi?
Lily ni nani?
Si ulimpatia video? Si ni wewe? Wewe ndio unataka kumprotect huyu mwanamke.
Savi mgani?
Si Savi huyu anacheza muziki hapa.
Okay, Boscan, hold on. Hold on, hold on, guys. Hold on. Can you call Boscan? Can you call Savia here? If we even talk kwa WhatsApp. Let me even remember what we talked.
Mbona unanimute Collo?
Because Boscan, I don't want allegation. This is a very serious issue, mazi.
Tuache nifunguke.
Gablo, unyamaza, usiadmit.
Evidence za hizo vitu ambazo unazungumzia.
This is a very serious issue. Usilete rumors. I beg you in Jesus name.
Mwanzo unataka kumprotect huyu mwanamke Collo, please.
Sasa hiyo shuka tu. Guys, this is a very sensitive issue.
Aya.
Usilete rumors. Venye nimekuja na evidence, kuja na evidence. I beg you in Jesus name. Kama Savior kune, bring Savior here. Sijui hizo, sijui mili, sijui nini, bring them here. We, this is a very sensitive thing, bana. Usilete stories za TikTok hapa, we don't want viewers. This is a very sensitive thing. Ati Savia, let me even check my WhatsApp conversation with Savia ilikuwa when. This is a very sensitive thing. Kwani hizi vitu hazicharge? Boscan, sawa? Kuja na evidence. Collo ndio huyu, sijui nani. Come with evidence. This is a very sensitive thing. Usikuja hapa na stories za takataka. We bana, tutakosana vibaya sana. You can go open your platform with 10,000 viewers, but not lie here. Come with evidence. These people were to expose Liz. Munge judge Liz 10 million times. If kama sijawaonyesha hizo, mungesema mbona hukusema mapema? Na I know comment section. Both of you could have asked, mbona hukutuonyesha mapema? Mbona hukusema? Mbona hukusema? You know, protect, protect. So msikuje na double standard. Sawa? Nyinyi the same people here mungesema, oh, Collo mbona hukutuonyesha mapema? I did the right thing according to me, not according to you. I know comment section, I know. They will be like, mbona hukusema? Mbona hukusema? Ulinyamazia, ulikuwa unajua, ulikuwa unafanya nini? Mungeniambia. I know comment section the way it happens. So msikuja hapa kuniambia ati yo, sijui mbona hukusema, kusema nini? We, mnikome bwana. These people are going to expose this woman. Mtaanza kusema nini?
Okay. Collo, naweza ongea nishuke?
What mtaanza kusema nini?
Collo.
Nonsense. Go ahead, nani.
Okay, Collo, first thing first, first thing and foremost, pole for what has happened. But Collo, you've already talked about it. We've listened. Ni vizuri by the way umeisema before mtu yote amwage chai yako na bibi yako. But me, I'll tell you one thing, Collins.
The more you're talking about this thing, the more you're creating more chaos and more chaos and more chaos.
Chinedu, there is no more.
I'm requesting, ngoja, ngoja, okay.
Kwani kuna siku umeiongelea hii issue? Nothing.
Acha nimalize kuongea alafu nishuke.
Siku gani nimeiongelelea? Why do you say the more I talk about it?
Okay, wacha nikurequest alafu nishuke. I'm just requesting you, tafadhali. Hii kitu umeshaongelelea, ongelea topic ingine tofauti, hiyo story iishe. We will sort it out of TikTok.
Thank you.
Unaona the same same TikTokers, they will analyze you, watakuchekelea, they'll be the first people.
Thank you. That is it.
Unaona?
Okay, nikuulize Chinedu, let me ask you a very, a very simple question.
So, Collo, imeisha. Yeah.
Nimenyamaza. Mimi hata sijakuwa informed about this thing. What do you think would have happened? Nione hizo news za huyu msichana online. What do you think?
Ingekuwa shoka kubwa sana.
How do you think I would have reacted?
Ingekuwa mbaya sana kwako. Ingekuumiza. Na let me tell you something, I'll just be frank with you.
So, number two. Number two, unanijibu vizuri. Nikinyamaza venye tuseme sijui ni assume hii chai. Nude za mwanamke, no, nude za bibi ifike kwa Mwiti, kwa Malisafi, kwa Boscan. How do you think TikTokers watasema?
Watu ingekuchekelea of course.
Wangeniuliza mbona hukuongea mapema, sijui mbona huu, sijui mlikuwa mboka na kadhalika. So the thing is this, guys, okay?
Yeah.
Sometimes you understand the background of this issue. Sawa sawa. Number two, it is not about forgiving Liz. Liz has been here since that day. Si ningekuwa nataka kumfukuza ningemfukuza. Huh?
Yeah.
Alafu she has been here with me. Then the most important thing, Boscan sasa anapanda na sijui sasa hivi alima. Come to na evidence, guys, evidence. Hapa si zile TikTok lives where you make rumors. Nani amefanya, amerudi. Nimeonyesha hivi, nimeonyesha the scammer, mwizi na kila kitu. That is what Boscan ought to have done. Sawa sawa. Wait, wait, let me charge this phone. And how my phones leo hazina moto. Sawa Chinedu. So mi sitaki stories za uongo.
Yeah.
This is not a relationship you are coming here to talk about. It is kitu in-laws wako na kadhalika na kadhalika. I did the right thing. Kama it is wrong, that is you. Because nyinyi ndio watakuja kuniambia Collo. Collo, unajua mbona hukusema? Mbona hukusema? Mbona ulinyamazia? Kumbe ni ukweli. Ulinyamazia na kadhalika. Nyinyi, hakuna watu wengine. Nyinyi, hakuna watu wengine. Ni nyinyi mtakuja kuanza kuuliza maswali za ujinga. Number two, Boscan, if you come here, come with evidence. If you open your platform, you can give them rumors. Hapo niko sawa. This is a lady I've been protecting all along, and I'm still protecting her. I'm not like your boyfriend. So if you know I'm a failure, thank you. Kama sijui oh Collo, sijui this can't be, I can't be your boyfriend. Me, I appreciate, but I do things according to me. That is why I don't consult anybody. Tumeelewana?
Collo. Yeah. Collo. Okay, ukijua this was a long cooked trap by one of us.
Yes, sisi ndio nimewaambia hapa it is a trap.
Yeah. It's a long cooked trap.
That is why I'm here talking about it. I'm here talking because hata mmoja wao inaweza kuwa hata ni Boscan, Mwiti, inaweza kuwa any of these people.
Yeah. Of course.
Yes, inaweza kuwa any of these people. Huyu si ni Mkenya, hata kizungu hajui vizuri. Unaona venye anaandika zile kizungu.
Yeah, huyu ni Mkenya.
Inaweza kuwa any of these people. So that is why I'm not here to make any own. Uh-uh. Boscan akipanda na mimi napenda sana Boscan, he knows. But aseme Collo, niko na picha fulani fulani alinitumia ati ulimtumia. Nice. Niko na video fulani fulani. You don't fear anybody. This life we don't fear anybody. Comment section knows we don't fear anybody. Step iko sawa guys. Niko na kitu ever as in at least in a honest opinion tuna solve maneno. Sio tasijui niko na chai. Niliambiwa, nilisikia, niliona. We know this how this TikTok works. Okay? You bring rumors then people buy. You bring rumors then people buy. We know. We buy rumors here left, right and center. We know. Tumeelewana? Thank you so much. Boscan kuja.
Okay.
Chinedu endelea.
Okay, so it's just a trap that Liz alifall into and hii yote Collins, ka ukijua hapa kwa social media, as much as sisi wote tunaongeleshana, uko na maadui pia.
I know.
And hii ilikuwa inataka kutumika. Unafikiri ni kila mtu anafurahia ukiwa na huyo Liz wako mnakaa na amani? Unafikiri ni kila mtu anafurahia akiona uko na watoto wako, uko na watoto wako mnacheka cheka?
Hawajaifurahia hata Githaiga hawajaifurahia. Hawajaifurahia hata kina Nyakwar Malisafi hawajaifurahia. Hawajaifurahia, I know.
Yeah, so mimi usikosane na Liz just because ya hii kitu imefanyika. Msamehe, msamehe. Hata yeye mwenyewe alan. Sawa?
Siwezi kukosana naye. Chini ndio nimesema vizuri. The decision kukosana na Liz relies on me, not TikTokers. Hata waandike hapo hivi Liz ni malaya mara ngapi ama Collo ni malaya mara ngapi. The decision kukosana na wewe relies on me as a person and I don't consult whatsoever on that. I will not consult whatsoever. Na tunaserve chai, mtaserviwa chai. The decision entirely relies on me. And the decision made, if I make this is the decision, it has no reversible options. It cannot be reversed. So, hivyo tu, sipigangi mwanamke, I've never beaten Liz, she is good. Makosa ilifanyika. So these people came to TikTok. Mimi nimejua je hizo vitu zote hapa. So we are going to they are new to way. Guys, many people have been trying to bring me down through Liz. Mnajua? Peter Kioi with allegations, Samir with allegations, Githaiga with allegations. People have tried to bring me and Liz down. It is not a Kikuyu thing. Ukiandika hapo Kikuyu utakosana nyinyi vibaya sana. It is not a Kikuyu thing. So many people have been trying to bring us down because there is no effective marriage working on TikTok. A marriage that is working, sisi si influencers, so it is not even a contract. Most of these influencers ni contract imewaweka. Hiyo nayo ni ukweli. Wanaishi pamoja because of the contract thing. Ikiisha, because wakikosana wata lose both. But here we are doing things the manual way. That is how I run this relationship, manual. Pandisha Boscan. Boscan si nimemwona. Boscan kuja juu haraka haraka. Alafu tuendelee.
Okay, Collo, acha nishuke chini. Me, I wish you all the best and usisikize ya awasi. Hata mimi usisikize yangu. Make your decision on your own venye umesema. Na zaidi ya hapo
Chinedu, you know me bana. You know me, I don't take advice. Don't ingeyo mabaya. You unanijua. See, you know me. So wewe mtu yote anapandishwa tu has a right to talk bana. You know me. Me, the decision arrived at is personal and permanent. There should be no discussion going Collo ni mubaya, Collo ni kiango. There is no discussion about it. If I decide that this relationship is continuing, that is final. Whether you want or not, that is final.
Na Liz hakuna mali anaenda, period. Owada. Si tunajua Liz, hatujui wengine.
Anaenda wapi?
Hakuna mali anaenda.
Hmm?
Bye.
Kama Mwiti or whichever wants to speak. Collo ni mkali, mimi si mkali. I'm just an average person. Ile tu, guys, ninyi hamuelewi kitu hapa. These are scammers. One, nimekuja hapa to expose the scammers, what they did to her. Two, mi namuelewa. That is why she's here from that day to date. She's here because Liz mtoto mdogo actually, guys. No exposure. I'm the first boyfriend turned to ango. Turned to a husband. Okay? So every time nimekuwa nikimprotect because namuelewa. Level yake ya hizi ukora ijafika bado kiwango. So you know guys, when you date up somebody ukiwa virgin alafu akuoe, you have no experience kwa hizi street kabisa. So labda anaweza kuwa amefollow marafiki zake, maybe she has some friends who are kept. Okay? So maybe amekuwa akiwafollow na kadhalika. So that is the issue. That is the issue with Liz. Okay, we started staying with Liz akiwa exactly, I don't know, because kuna vitu siwezi sema hapa. She was very young at 15 years. Akiwa bado anasoma. But the moment we are here, I've been protecting her because ni mdogo guys. Liz ni mwili akona amekula vizuri. Liz ni mdogo sana. Okay? So number two, oh, everybody makes mistakes. Me, I don't care who kuna ile kitu mtu anasemaga ati I don't care who was dating my ex, who was dating my akayango. I don't care whose ex I'm dating, but I'm having the best. Something like that. Sawa, me I don't care. Ulimtumia akiwa mdogo, venye mamako alitumika kakuzao kakuwa useless. Sawa guys, so that is the issue. So akina Boscan maybe waserve tu chai, me guys, you know guys know very well. Me kuna kitu siogopangi, only God and hot porridge. If up to now sijaogopa ndoa. Hmm? So we've stayed for the longest, 7 years. Okay? So the scammers got into her because everybody has been trying to pull me down. Kila mtu ako na these numbers. Kuna.